Taarifa inasema kwamba nyakati za usiku wa saa 5 majeruhi Bi Afa Abdalla Ibrahim, mkazi wa kijiji cha Rutamba, alifanikiwa kusikia kelele za fisi akigonga ndoo, lakini kabla hajatokea nje, kijana wake alifanikiwa kuzisikia kelele hizo na kutoka nje ili kujaribu kupambana na fisi huyo, lakini kwa bahati mbaya alijeruhiwa vibaya. Baada ya kusikia kelele za maumivu ya kijana wake, Bi Afa Abdalla alijaribu kumwokoa kwa kumkata upanga fisi huyo, ambapo naye alijeruhiwa mkononi na sehemu zake za siri. Inasemekana kuwa fisi huyo alimjeruhi pia mke wa kijana wa Bibi Afa eneo la mkononi na kumuua mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Abdillahi Athumani alipojaribu kutoka nje kusaidia na kushuhudia ni jambo gani linawakuta wanafamilia hao.
Chukua upanga huo. Basi pale Mama Sofi anatoka ndani, akitoka ndani ameniacha mimi, lakini ameshanijeruhi tayari mikononi, mikono yote miwili na kwenye singi. Ananiacha mimi, amemwingilia Mama Sofi yule pale. Sasa aliposikia kelele, jirani mwenzetu akasema, "Ah, huko ilivyo hapo, labda mwizi," na yeye kule kukimbia.
Alinipigia simu akaniambia huku kuna matatizo ambayo yametokea, kuna mdudu ambaye ametuuma. Kwa mara ya kwanza kipande alicho kanipa aliniambia yeye na mkewe, unaona. Taarifa ya mama ikawa hatuipata mapema. Akaniambia kuna mdudu ila tukumjua mdudu aina gani aliwauma. Kwa hiyo tunaomba msaada haraka sana tuweze kulala huku. Mimi nikaondoka nikaenda kwa mtoto wake ambaye huyo kakaangu huyo. Kaenda kule tunapata taarifa nyingine kwamba huyo mdudu amemjeruhi na mama yake na mama mzazi.
Na huko katika kata ya Ng'apa, fisi amejeruhi watu wawili na kumuua mmoja nyakati za saa 9 usiku. Inasemekana kuwa Bwana Selemani Isa Mtambo alitoka nje nyakati za usiku kwa ajili ya kujisaidia na kuvamiwa na fisi huyo. Ndipo mke wake alipojaribu kumwokoa mume wake ambaye naye aliambulia kuvamiwa na kushambuliwa na mnyama huyo. Baada ya hapo, inasemekana fisi alimshambulia mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Makolela na kumuua, ambapo majeruhi pamoja na marehemu walikuwa wanaishi mashambani wakilinda minazi huko Ng'apa.
Nimetoka nje tukajisaidia haja ndogo, basi mimi nimejisaidia, ikawa nimerudi nimekaa barazani. Mwenzangu ndio anasikia bah, kwani je bwana huyu mbona analia? Akija ndio angekamia michele nikamata amenitoa huko ameniweka yuko huko. Basi sasa mwenzangu aniokoe mimi, basi mwenzangu akachukua mkono vidole sijui viti vitatu.
Asubuhi nilivyoamka nikapigiwa simu na wakina mama mkwe hao walinipigia, wakanipigia simu kwamba wewe bwana, huku mkweo ameshaliwa na fisi, kwamba ametafunwa na fisi mkono au hana mkono. Na kweli nimetoka kule nikafikia sehemu ya tukio, nikasema tukio kweli, nikakuta mama mkwe mkono mmoja hamna, ameliwa, na baba mkwe vile vile ameshaliwa, amemegwa megwa vile vile.
Naye mganga mfawidhi hospitali ya rufaa ya Sokoine Dr. Baraka Steven amethibitisha kupokea majeruhi hao na vifo vya watu wawili, ambapo hadi kufikia nyakati za jioni ya saa 11 leo hii majeruhi wote walikuwa wanaendelea vizuri. Kutoka Lindi, Humphrey Morris, EATV.